Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Ninawaalika sasa katika tafakari ya maandiko matakatifu katika siku hii ya leo, lakini tafakari yetu ya leo itaongozwa hasa na simulizi la Injili ambalo tumelisikia muda mfupi uliopita. Katika simulizi ya Injili ya leo, hii ni hotuba ya Yesu Kristo, hotuba ya maagano ambayo Yesu Kristo alifanya katika karamu ya mwisho pamoja na wafuasi wake. Katika karamu ile ya mwisho, Yesu aliwaaga mitume wake. Alikuwa anawaambia ya kwamba wakati umetimia, wakati wa kutengana nao. Kwa jinsi gani? Kwa njia ya kifo. Mitume wanaposikia taarifa hii wanasikitika sana na wanafadhaika kwa hiki kinachotokea. Kwa nini wanasikitika? Kwa nini wanafadhaika? Wanasikitika na kufadhaika kwa sababu hawakujua kwamba Yesu Kristo ni lazima ateseke ndipo aingie katika utukufu. Lakini wanasikitika na kufadhaika kwa sababu hawakujua pia kwamba Yesu Kristo mwalimu wao ni Mungu na mtu pia. Yesu Kristo anajua kwamba wanafunzi wake wamefadhaika, na ndiyo maana sasa anawatuliza na kuambia kwamba kutengana huku kwa njia ya mateso na kifo ni kwa manufaa yao ya baadaye. Na ndio maana anasema ili kuwatuliza na kuwafariji kwamba basi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena kuwakaribisha, ili pale nilipo mimi nanyi mwepo, nami niendako mnaijua njia. Hayo ndio yalikuwa maneno ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anaposema hivyo, tunasikia mmoja wa mitume wake, Tomaso mtume, alikuwa mdadisi sana, anamuuliza Yesu, sisi hatujui uendako, sembuse njia tutaijuaje kama tu uendako hatukujui? Alafu tunajua hiyo njia tunaijuaje? Ndipo Yesu anajibu na kuambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Ndugu zangu, jibu hili la Yesu ndio ambalo linawaalika sasa tulitafakari. Je, tunalielewa au na sisi tunafanana na mitume ambao hawakuelewa wakati ule? Mitume walikuwa wazito kidogo kuelewa, licha ya kuishi na Yesu kwa muda wa miaka 3.5 na kufundishwa bado na Yesu Kristo kwa muda wa miaka hiyo yote, lakini bado fundisho lile kwamba Yesu Kristo ni Mungu na mtu lilikuwa bado halijawakolea. Pengine hatuna sababu sana ya kuwalaumu, kwa sababu hata sisi bila shaka tunaweza kuangukia katika mwelekeo huo huo. Hata sisi wenyewe kati yetu hapa sijui kama tunaelewa sawa sawa kwa nini mwana wa Mungu amekuwa mtu. Sijui nani anaelewa kati yetu sawa sawa. Bila shaka tutasema tu ni kwa sababu ya wema na upendo usio na kikomo, Kristo anajifanya mtu na kukaa nasi wakosefu. Lakini anataka nini kwetu? Simulizi la Injili ya leo linatueleza Kristo Yesu anataka nini kwetu? Anataka sisi tushiriki heri ya milele, anataka sisi tufike mbinguni, anataka sisi tuende kuzijaza nafasi ambazo ziko katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kwa hiyo nataka ninyi sasa mwende mkazijaze nafasi hizo na makao haya yaliyo wazi kwa ajili. Bila shaka hii ni ahadi nzuri sana. Hii bila shaka ni ofa kwa mitume. Kwa hiyo Kristo Yesu anajifanya mtu ili sisi tuweze kupata nafasi ya kushiriki ufalme wa Mwenyezi Mungu, ili sisi tufike katika makao yale ambayo Kristo Yesu mwenyewe ameenda kututayarishia. Kwa hiyo tayari tunayo ofa ya kuingia katika makao ya milele. Ndio maana sasa baada ya Tomasi mtume kusikia kwamba kuna ofa ya kuingia katika makao ya milele, anauliza swali, tunafikaje huko? Unasema ndiyo, kuna makao mengi na unaenda kutuandalia. Sasa tunafikaje huko? Hilo ndio lilikuwa swali la Tomaso mtume, tunafikaje huko kwenye nafasi nyingi? Jibu la Yesu linasema, kutaka kufika huko basi ni lazima unifuate mimi. Mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa maneno mengine, kufika katika makao hayo ambayo Yesu Kristo anaenda kututayarishia, manake twahitaji kumpata Kristo mwenyewe, kwamba Kristo mwenyewe ndiyo njia ya kufika katika makao ya milele. Tumfuate yeye. Na kumfuata yeye manake nini? Kumfuata Kristo manake ni kuishi kwa kutimiza mapenzi ya Mungu Baba kama alivyoyatimiza yeye. Kwa hiyo tunamfuata Kristo kama njia kwa kuishi kama alivyoishi yeye.
Akitimiza mapenzi ya Mungu Baba na si mapenzi ya kibinadamu. Inawezekana katika nafasi kadhaa Yesu Kristo, bila shaka wengi walitamani atimize mapenzi ya kibinadamu, lakini tumesikia nafasi kadhaa amekataa kabisa kutimiza mapenzi ya kibinadamu, ametimiza mapenzi ya Baba yake. Na hivi kama sisi tunataka kufika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, maana yake na sisi ni lazima tuyatimize mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini kwetu katika nyakati hizi za sasa, katika mazingira haya, kuna magonjwa, kuna nini? Mungu anataka nini kwetu? Bila shaka ni lazima tuseme, Baba, mapenzi yako yatimie, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hiyo ndiyo njia ya Yesu Kristo. Lakini Yesu Kristo si njia tu, anasema pia yeye ni ukweli, kwamba tukitaka kufika mbinguni, tukitaka kufika katika makao haya ambayo yeye ameenda kututayarishia, basi tuishi kwa kufuata mwanga wa ukweli. Linakuja swali, mwanga wa ukweli upi? Unapatikana wapi? Ukweli unapatikana katika amri za Mungu. Ukweli unapatikana katika amri za kanisa. Ukweli unapatikana katika miongozo inayopatikana katika habari njema. Kwa hiyo kama tunataka kufika mbinguni, maana yake tufuate Kristo Yesu aliye ukweli. Maana yake nini? Kwamba kama tunataka kufika mbinguni ambako yeye ameenda kutuandalia mahali, basi ni lazima tutimize amri za Mungu, amri za kanisa na miongozo ya habari njema. Kweli za maisha zinapatikana katika amri za Mungu. Kweli za maisha zinapatikana katika amri za kanisa. Kweli za maisha zinapatikana katika habari njema. Kwa hiyo tukishika amri za Mungu, tukashika amri za kanisa, tukasoma maandiko matakatifu, alafu tutajua ukweli kwamba Kristo anataka nini kwetu, Mungu anataka nini kwetu, na hiyo ndiyo njia na huo ndio ukweli wa kufika katika ufalme wa Mwenyezi Mungu ambako Yesu Kristo ameenda kutuandalia. Lakini Yesu Kristo anasema pia kwamba licha ya kuwa yeye ni njia, ukweli, lakini yeye ni uzima. Maana yake nini? Kwamba Kristo ndiyo uhai wetu, uzima ambao unapatikana na ametupatia yeye mwenyewe kwa kuweka sakramenti zile mbili, sakramenti ya kitubio na sakramenti ya Ekaristi. Kwamba kama tunapokea sakramenti hizi, tuna kila nafasi ya kurudisha uzima ambao umepotea. Sakramenti ya kitubio inaturudishia uzima wetu ambao tunaopoteza kwa maisha ya dhambi. Sakramenti ya Ekaristi inaimarisha na kulinda uzima wetu ili tuende kumpokea Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea kupokea sakramenti hizi mbili, tunajiweka katika nafasi ya uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kifupi, tukitaka kufika katika makao ya mbinguni ambayo Yesu Kristo ameenda kututayarishia, basi ni lazima kufuata njia ya Kristo. Maana yake ni lazima tuishi kadiri ya mapenzi ya Mungu na si mapenzi ya kibinadamu. Lakini tukitaka kufika mbinguni ni lazima tuzingatie ukweli. Maana yake ni lazima tushike amri za Mungu, amri za kanisa na pia kweli zinazopatikana katika habari njema. Tukitaka kufika mbinguni, basi ni lazima tukumbatie uzima wa Kristo ambao unapatikana pia katika sakramenti ya kitubio, unapatikana pia katika sakramenti ya Ekaristi. Hakuna njia ya mkato katika kufikia ufalme wa Mwenyezi Mungu tukiachana na njia hizi ambayo Yesu Kristo anatuelekeza. Filipo mtume alitaka njia ya mkato. Anamwambia Yesu, Bwana, utuonyeshe tu Baba yatutosha. Hiyo ni njia ya mkato zaidi. Lakini Yesu anamwambia, aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa hiyo ni lazima ufuate katika njia yangu, katika ukweli wangu na katika uzima wangu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunapotafakari leo katika Dominika ya tano ya Pasaka, tuombe huruma ya Mungu, tuombe neema za Mungu ili tuweze kumfuata Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Tuombe ili tuweze kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tuombe ili tuweze kuishi kadiri ya amri za Mwenyezi Mungu. Tuombe ili tuweze kuishi tukipokea masakramenti mbalimbali yaliyo uzima wetu. Tujiombee pia sisi wenyewe, hasa katika kipindi hiki cha janga la ugonjwa wa korona. Tuendelee kuomba huruma ya Mwenyezi Mungu. Sisi ni wakosefu, hatuna lolote pasipo yeye, hatuwezi chochote pasipo Mungu. Tujikabidhi mikononi mwake, aendelee kutuhurumia, aendelee kutulinda, lakini na kutukinga na kutuondosha na janga hili. Lakini pia sisi wenyewe tukichukua tahadhari kadiri ya maagizo tunayopata kutoka kwa wataalamu wetu wa afya. Tukiendelea kuomba na kufuata maagizo hayo, tuna hakika yote Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma atatuhurumia watu wake. Tumsifu Yesu.